Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال أيضا وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال أيضا: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وبعد. Now, as we continue these classes, after thanking Allah and sending peace and blessings to the beloved Messenger sallallahu alayhi wa alihi wasallam, we've reached in these classes in the shurut, conditions of swalah, conditions of prayer. And previously we had talked about the pillars, and the last pillar we talked about condition, afwan, at-tartib, yani the swalah ama the pillars should be in this specific order ambayo tumezungumzia. Na kitu muhimu tulighafilika, alhamdulillah tulitanabahishwa na moja wa mandugu zetu kuhusiana na hii at-tartib. Ni when we were talking about the tartib ama the order, the specific order that the pillars should be done, we said that mtu akisahau, for example, awache rukuu, asujud, afike mpaka sujud, kisha akifika sujud akumbuke. We explained imamu atafanya nini, maamuma atafanya nini, eh? Na mtu akiwa anaswali peke yake tulisema atafanya nini. Tulisema imam na yule ambaye anaswali peke yake hukumu yao ni sawa, eh? Wakiwa wamesahau watarudi ikiwa wako in the same raka maybe, kwa ile maelezo ambayo tumeeleza in the previous class. Swali limekuja, what if a person hayuko sure, ako na shaka, amefika katika sujud anajiuliza, mimi nimerukuu ama sijarukuu, ana shaka. Maulama wanatuambia hukumu ya shaka ni kama hukumu ya aliyoacha. This thing, whatever we mentioned, the same rules, the same ahkam that we mentioned for the person who's forgotten, ako sure, the person is sure that he's left out some of the pillars, hukumu yake tulisema arudi. The same rule applies to the doubtful person, mtu ambaye ana shaka. Tamam, amefika kwenye sujud akaanza kuwa na shaka, mimi bwana, labda it's like I've left out the ruku, I didn't ruku. Shaka, yani thought iko na nguvu kidogo, thoughts fulani ambazo zina nguvu kidogo, so he has to go back, he has to go back. So same rules apply, mwenye shaka na ambaye amewacha kwa hakika. Tamam, lakini something we have to clarify ama something we have to be very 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 keen ku avoid ni waswasa. Na maulama wetu wanatofautisha baina ya waswasa na nini na shaka. Kuwa na shaka ni you have some strong feeling kuwa umewacha, yani hauko sure. Lakini waswasa ni thought ndogo, wao wenyewe kwa kizungu wanasema whisperings za shetani. Waswasa ni whisperings tu za shetani, zinakuja na zinaenda. Ni thought inakuja tu mara moja na inaenda immediately. Ile ni waswasa. Hii la ibrata bihi, we don't really care about this. Tamam, this is okay. Yani mtu ako kwenye sujud kisha ikaja hiyo waswasi tu kidogo hivi, he doesn't have to go back. Not he doesn't, he shouldn't go back. He should continue with his prayer. But for the person who has doubts, nimewacha maybe a certain rukun, lazima arudi. Kwa ile ile tafsili ama the same detailed explanation that we made when we talked about the person who left the pillar. Naam. Then something else pia ambayo tunaweza kukumbushana is a person maybe has prayed four rakaz, anaswali ya dhuhuri, yuko katika raka ya mwisho, amefika katika sujud maybe akasahau, mimi nimeswali raka tatu ama nimeswali nne. Ha? Hii inatokea sana, nimeswali tatu ama nne, hii ni raka yangu ya mwisho ama ni ya tatu. What should he do? It is a must aongeze raka moja, lazima aongeze raka moja. Ukiwa na shaka baina ya tatu na nne, unahesabu ni kama umeswali tatu, so unaongeza moja. Kuongeza hii raka moja ni a must, tuwe kina. Kuongeza hii raka moja, kwa mfano umeswali tatu na There comes some doubts. Meswali tatu ama nne, tatu ama nne. He has to add one more raka. Tamam, he has to add one more raka. Then at the end of the swalah, baada ya kumaliza, after finishing the attahiyat ama the tashahud, it is sunnah. So now this is something. It is sunnah afanye nini? Alete sujudu sahwi. Tamam? So the two scenarios tumefahamu. If someone prays or thinks and is doubtful kuwa amewacha pillar, he has to go back and bring and do that pillar. If at the end of his swala, maybe raka ya tatu, not necessarily at the end, hata kama yuko raka ya pili, labda ya swala ya dhuhuri yuko raka ya tatu tuseme, yeye anajiuliza, niko ya pili ama niko ya tatu? So he's doubtful. Je, niko katika raka ya pili ama niko katika raka ya tatu? He's doubtful. Basi lazima aongeze raka moja, yani ana count ni kama amefanya the lesser of the two. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tamam, I think this will have clarified on the issues ambazo tulikuwa tumeziwacha, tumeghafilika. As we continue katika conditions za swala, tulitaja condition ya kwanza ni al-Islam, the second one is consciousness ama at-tamyiz, na tukasema mtoto mdogo swala yake haiswihi. The crazy person. Kwa mfano kuna mtu ana wazimu, anaingia msikitini, maanake kuna watu wana wazimu, wewe wenyewe wanasema Waarabu aljununu fununu. Yani kuna watu wazimu wao ni mkubwa, wengine kidogo chini. Yani mtu unaweza pata anaweza kuzungumza na watu lakini kidogo hafahamu ama anaweza kosea kosea. Almuhim, anyone who has such a problem, his prayer is invalid. His prayer is invalid. Naam. The third condition ambayo tutazungumzia ni dukhulul waqt, ni kuingia kwa wakati. Is to pray on time. We have to pray on time. Tungoje ema tusikie adhana kwa msikiti ama muadhin ambaye tunamjua thiqa, ama if we can check on trusted applications, there are very many applications alhamdulillah on the net. Mtu anaweza kufuatilia ajue time ya swala maybe 12:40 ya dhuhuri, so he has to pray after that. Generally, if one prays bila kujua time, yani ameswali bila kujua time imeingia, hata hajauliza ama hajaangalia kwa simu, hajafuatilia, he's done no ijtihad, hajafanya yani juhudi yoyote kutafuta. If he prays in such a scenario, kumaanisha ameswali na hajui kama time imeingia. If he prays in such a scenario, the swala is null and void, swala yake haiswihi. In fact, swala haitoswihi even if he realizes baadaye that he prayed na time ilikuwa imeingia. So huu mfano ambao tumetoa, for example, adhuhuri tunaweza kusema inaingia 12:30, 12:40. Mtu aje aswali bila hata kujali, he's not checked his watch, Ameamka tu akatawadha akaenda akaswali. Oh, naswali swala gani? Dhuhur. Time imeingia, sijui. Then akimaliza swala akiangalia simu anaona it's 1:30. It means maybe alianza swala 1:20, 1:15. So alipray on time. His swala is invalid. Haihisabiwi, ni kama hajaswali. Because wakati alipokuwa ataka kuswali hakujua kama time imeingia ama haijaingia. So his swala is invalid. Hii, mtu, yani ni mtu mwenye kuswali bila kujali, swala yake haiswihi. Tamam. Ama akifanya ijtihad. Tamam? Akifanya ijtihad, yani either atumie saa, atumie hizo applications zenye ziko. Na utaja namna ya kufanya ijtihad kitambo, because mtu labda hana saa. Na tunaweza kusema in our time, for example, mtu simu yake imeisha charge, yuko sehemu hajui time imeingia ama haijaingia, na labda ni mtu hajui kufuatilia kivuli, because time za swala zinajulikana kwa kivuli. Adhuhuri unaweza kujua kwa kivuli, alasiri unaweza kujua kwa kivuli, maghrib ni rahisi jua likiwa limezama, unaona. Isha ni ikiwa khalas kushaingia labda giza, unaweza kujua, ama unaweza count maybe 1 hour 10 minutes after maghrib utajua. Tamam. Fajr kidogo iko na ina ugumu, Fajr kidogo ina ugumu, lakini generally mtu anaweza kufanya ijtihad. So mtu akifanya ijtihad anything, atafanya ijtihad kwa saa, kwa simu, ama labda yeye anajua kawaida mimi nikisoma juzuu moja, ama juzuu, kwa mfano mtu ambaye anasoma haraka ajiambie mimi kawaida nikisoma juzuu tatu baada al-maghrib inakuwa time ya isha ishaingia. Anaweza kufanya ijtihad kwa namna kama hii, no problem, it's okay. Akifanya ijtihad kisha aswali, kisha baadaye aje realize I prayed before time.
I prayed before time. That ile swala yake, kwa mfano aliamka, hii nafikiri itakuwa uzuri tukipiga mfano ya alfajiri. Amke alfajiri, akiangalia saa yake ameona ni 5:30. 5:30 alfajiri, fajiri ishaingia huku makwetu, fajiri ishaingia, akaenda akaswali. Then after some time akiangalia saa anaona bado ni 5:30, kumaanisha maybe saa yake ilisimama. Then akiangalia simu anaona it's still 3, maybe 3:30, kumaanisha fajr bado haijaingia. Nini hukumu ya swala yake? Tamam, tunasema swala yake ya hiyo siku, fajr ya hiyo siku haijaswihi. Fajr ya hiyo siku haijaswihi, it's not valid. So what he should do, ikiingia time ya fajr ataswali. Okay, what about ile swala ambayo aliswali na alikuwa amefanya nini? Ijtihad, yani amejaribu kuangalia, kuchambua chambua zile time na nini. Tumwambia ile swala, if there was ever a swala ambayo ishai kupita ya fajr, yani ashai kukosa swala fulani, kuna siku labda alipitikiwa na usingizi hakuswali alfajiri, tumwambia ile swala ambayo ameswali sasa inalipa ile ambayo imetangulia. So this swala ambayo aliswali kabla ya time ina cover up for the swala ambayo imewahi kumpita, ikiwa ashawahi kupitwa na swala kama fajr. Tamam. But if hajawahi kupitwa na swala, mashallah, yeye ni mtu ambaye hajawahi kupitwa na swala ama hana swala ambayo anafaa kulipa, anafaa kukidhi, such a person, ile swala itahesabiwa kama sunna. This swala will be considered sunna na itakuwa ni hana madhambi yoyote. Lakini yule ambaye ataswali kama tulivyosema, yule ambaye ataswali bila ijtihadi yoyote, bila kujali, kwa lugha yetu ni yani carefree, he is careless, he doesn't care. Tamam, if he prays, his salah is invalid no matter what, na anapata dhambi kwa juu. Hata akija kirealize kwa la, mimi niliswali 1:30, 1:40 and it was dhuhur time, tunamwambia swala yako haisihi. So he has to repay ama repray, anafaa kuswali mara ya pili. Naam. Na ama akiswali baada ya time haina neno, ile inakuwa ni qadha. Akiswali baada ya time inakuwa ni qadha, no problem. Naam. La ilaha illallah. Mara nyingine mtu anaweza kuuliza, ameswali swala nyingi, maybe amekuwa akitumia saa in the wrong way, ama alikuwa akidhani fajr inaingia maybe 4:50, so yeye kila siku 4:50 anaamka immediately anaswali, 4:50 anaamka anaswali, na aje baada ya miaka aje arealize kuwa la, kihakika ile swala ambayo mimi nilikuwa naswali ilikuwa nje ya time. Yani alikuwa anaswali kabla ya time kila siku for many years, for 10 years maybe alikuwa anafuata a certain application na labda hiyo application ni wrong. Tamam, kulikuwa na makosa, technical issue maybe, na akawa anaswali kimakosa kwa miaka mingi. So does he have to repay all these swalaz ama la? La. Ni mtu akifikiria tu atapata jibu. The answer has been mentioned generally, ni kama tushataja jawabu, lakini kidogo kuna ugumu, lazima mtu aconcentrate afikirie. Generally atalipa tu swala moja, atalipa tu swala moja. He has to repay one swala, even if 5 years, 10 years amekuwa akiswali kila siku alfajiri, anaswali maybe half an hour before time, half an hour before, akidhani baada ya kufanya ijtihad taban, akidhani kuwa time ya swala ishaingia, basi this guy has to repay just one swala, anafaa kukidhi swala moja peke yake. Kwa sababu gani? Because ile siku ya kwanza ambayo aliswali haihesabiwi, ile inakuwa ni sunna, lakini siku ya pili inalipa swala ya siku ya kwanza, kama tulivyosema, akiswali kabla ya time, amefanya ijtihadi akaswali kabla ya time, akarealize baadaye that he's made a mistake, so that swala is counted kulipa ile iliyopita. So kila siku ya pili inalipa siku ya kwanza, siku ya tatu inalipa siku ya pili, siku ya nne inalipa siku ya tatu, till the end. Kwa hivyo inafika siku ya mwisho yeye anadaiwa tu swala moja, atakidhi swala moja. Naam. Katika masharti ya swala hii ni kuhusiana na time. Sharti nyingine ni alilmu bifardhiyatiha. Katika masharti ya swala ni kujua ufaradhi wa swala, yani we have to know, the one praying has to know, anafaa kuwa na itikadi kuwa swala ni lazima. Ikiwa yeye yuwaswali na yuadhani swala ni sunna, basi ile swala haiswihi. Ikiwa he thinks, just as we mentioned during wudu, this is a condition we mentioned in wudu and we mentioned here also, that when one prays thinking that salah is sunnah, the salah is not valid. And the same thing katika masharti ambayo tulitaja kule kwa wudhu na hapa pia tunataja ni yanahusiana na hii sharti, ni an la ya'tagida fardhan min furudhiha sunna. He should not believe that one of the pillars, asidhani kuwa haya mambo ambayo the pillars that we've mentioned, asidhani kuwa mojawapo ni nini, ni sunna.
If he believes that one of these pillars are sunnah, the salah is not valid. And la ya'taqida fardan min furudhiha sunnah. And we mentioned this when we were talking about the wudu, that the person should not have in his mind, he should not have the belief that a certain compulsory thing ama compulsory act is sunnah. Akidhani tu, for example, ukimuuliza rukuu ni gani, rukuu ni sunna ama ni wajibu, akasema ni sunna, basi tumwambia swala haiswihi. The swala is null and void. He has to repray, na anafaa aende akasome. Tamam, anafaa aende akasome, ahakikishe kuwa, yani ajue kuwa hizi zote tulizozitaja katika manguzo, hizi zote ni faradhi, ni lazima. Naam. Na pia kama tulivyotaja kwenye udhu, if he believes that zote ni sunna, yani kila kitu ni sunna, afwan, if he believes that kila kitu ni faradhi, ukimuuliza kusoma Fatiha nini, anasema faradhi. Kusoma sura anasema faradhi. Kuleta zile adhkar katika rukuu na sujud anasema fardh. Kunuti alfajiri anasema fardh. Hata akiitakidi hizi zote ni fardh, no problem. We say that this is not a problem. And if he believes that some of the pillars are sunnah or some of the actions are sunnah, some of them are fardh, and he does not distinguish between the two. Yani mtu ukimuuliza, bwana, nguzo, vitu ambavyo ni lazima unavijua, hajui. Vitu ambavyo ni sunna unavijua, hajui. Yeye anajua tu kuwa during prayer there are things that are sunnah and there are things that are compulsory, but he cannot distinguish between the two. In this scenario, swala inasihi na haina neno. Taban, baadhi ya maulama, some of the scholars in our madhhab have said no, there is a bit of a difference, lakini this mainly itakuwa ni kwa wanafunzi wakitaka ku research zaidi. Generally, yule ambaye hadistinguish between the sunnah acts and the compulsory acts, swala inasihi. And I think that is the same detailed explanation, ama that is the same explanation we mentioned when talking about al-wudu. Naam, na the next condition that we are going to talk about ni at-tahara anil hadathain. At-tahara anil hadathain ni mtu kuwa na tahara kutokana na the two impure states. At-tahara anil hadathain yani mtu awe hana ulazima wa kuoga na hana ulazima wa kutawadha. We talked about mambo ambayo ni lazima, yani yanamfanya mtu ni lazima akaoge, au mambo ambayo yanamfanya mtu lazima akatawadhe. These two states, they are the impure states. Yule mtu ambaye ni lazima atawadhe, this is the smaller ama the minor impure state. Na yule mtu ambaye lazima aoge, hii inaitwa the major impure state. So mtu ambaye anaswali, he has to be free of the two impure states. Tamam. And if maybe he's praying during swala, maybe akapata hadath, yani maybe akatokwa na kitu like azakumullah, maybe he pollutes the air. Tamam. Even involuntarily, hakutaka, bahati mbaya imemtoka, he has to leave the prayer, lazima atoke katika swala. He should not continue. He should not continue. Aendelee kuswali ama adanganye watu, manake it might happen na mtu aone haya. Tamam, yuko katika swala. And I think we touched on this a bit when we were talking about the wudu. Wallahu alam, I think. So he has to come out of the prayer even if he's ashamed, lazima atoke. Manake kule kuendelea kuswali, maulama wanasema this is a talabbus bi ibada fasida. Yani ni kama unadanganya watu kuwa waswali and in reality you're not praying. So this should not be the case. Lazima mtu atoke. Kama tulivyotaja, tulivyogusia mwanzo, the Prophet taught us. Akasema ikitokea kitu kama hiki, basi mtu afinike mdomo wake ama pua yake. He should cover his mouth and nose so that the people will think that huyu mtu ametokwa na nini, damu ama ametapika. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, he taught us how to cover up for ourselves, yani kujistiri. Maana hili ni jambo kidogo lina aibu. Naam. Then after if ikitokea venye mfano tuliotaja, he goes, he takes wudu and he comes, lazima aanze swala tena, si ati aendelee, si ati aendelee. Yani kwa mfano ashaswali raka mbili aseme khalas mimi nitaenda nitarudi, he will continue, ataswali mbili zilizobakia. La, aende atawadhe aje aanze mwanzo. Na tukaeleza tofauti baina ya tawaf na swala. Naam. Katika masharti pia ni at-tahara ani najis, ni kuwa free from najasa, ni kuwa free from any najis. Tamam, katika nguo na mwili na pia katika ile sehemu unayoswalia. Tamam, at-tahara ani najasa ama ani najis fi thawbi wal badani wal makan, ni mtu Awe free from any impurity. Impurity ni kama labda damu, matapishi, mkojo na vitu kama hivi. Tamam? Isiwe katika nguo zake na isiwe katika mwili. Katika mwili, tukizungumzia mwili tumaanisha hata mdomoni, hata kwenye pua. Kwa mfano kuna damu lazima aoshe. Mdomo lazima na damu, lazima aoshe, asafishe mdomo ndo aswali. Tamam? Kwenye masikio ama labda kwenye macho, lazima aoshe, atoe hizo damu. Tamam? Na hii this condition has a very, yani unaweza sema deep explanation. Inshallah tutaeleza maelezo yake pole pole. Almuhimu ni kuwa lazima mwili wake uwe safi, tamam, na nguo zake. And what do we mean when we are talking about the cloth? When we talk about the cloth, we mean anything that he is carrying. Si ati ni nguo tu, kanzu, suruali, kikoi, kofia. La, la, la. Anything that he is carrying inakuwa considered part of the clothing. Amebeba kalamu, eh? Amebeba simu, eh? Ana mfuko, labda amebeba bag iko na mfuko ndani or something like that. All this is considered to be part of clothing. So kitu chochote ulichokibeba, anything that you're carrying, is considered part of your clothing in this section. Ndo tumesema it must be clean. So mtu labda amebeba nyama ambayo ina damu iko kwa bag labda, swala haiswihi kibeba nyama kama ile. Tamam. Ama for example ana kalamu ilianguka kwenye najis, kisha ameiweka mfukoni, labda hajapata kuiosha or something like that, ile swala haiswihi. Lazima ile swala, ile kalamu aweke kando aoshe. Na lao mtu ataswali, for example one prays, then baada ya swala akakumbuka, mimi nilikuwa nimebeba najis, labda kalamu ilikuwa imenajisika or something like that, he has to repeat the prayer, he has to repeat the swala. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. And when we talked about the makan, the place that we are praying, twamaanisha nini tukizungumzia mahali ambapo tunaswali? Twamaanisha ile sehemu ambayo mtu anagusa akisujudu ama nguo zake zinagusa. Tamam. Si ati sehemu, manake mtu mara nyingine wale watu ambao wanaswali nyumbani ana kijimswala, there is a prayer mat ndogo tunaswalia. Tamam. Mtu anaweza kuwa anaswali kwenye prayer mat but he doesn't touch the whole prayer mat. Akisujud ana touch prayer mat kwa mikono, kwa magoti na jabha na kwenye miguu. Tamam, na yani kwenye forehead na kwenye miguu. He doesn't, there are some places chini ya kifua chake pale hagusi. Ile sehemu ambayo iko chini ya kifua, iko directly below his chest, if there is kuna najisi pale, haina neno. Tuweni makini. Tuliposema lazima awe msafi, his body, his clothes and the place he's praying. What do we mean by the place that he's praying? We mean that the place that he, yani his body parts touch akisujudu. Sehemu zote zingine kando tu hivi kidogo kuna najisi, it doesn't affect the validity of the salah. Tamam. Kama mfano tume the example that we've mentioned, there is najis just below his chest, it doesn't affect the validity of salah. Tusiwe na wasiwasi. Tamam. For example, mara nyingine kuna najisi chini ya nini? Ya ile prayer mat ambayo mtu anatumia. Maybe under the prayer mat there is najis kidogo, nzi amekufa or something like that. Ile najisi hai affect the validity of the salah. Kwa hali kama hii bado swala inakuwa ni sahihi. Tamam. Inshallah tutakomea hapa. We're going to stop here, then we're going to continue in the next class on the conditions of salah, specifically hii condition ya an-najasa au at-tahara min an-najis. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.